Mme wangu, mimi nina wazo.
Wazo gani hilo mke wangu?
Mme wangu, unajua mimi hapa ni sawa kabisa na hao binti zako. Yaani, kuna muda nikikutazama najiona kabisa na deti na baba yangu.
Matusi ya rejareja hayo mke wangu, sijapendezwa kabisa na hiyo kauli yako. Umesikia wapi ng'ombe akizeeka na maini yanazeeka? Mimi bado ndani yangu mimi kuna ujana mtupu, yani uzee ni huku nje tu.
Eti una ujana mtupu ndani yako. Vijana wanapeleka moto sio kawaida. Wewe unadhani vijana ni sawa na wewe?
Kwani unakosa nini kwangu hapa mke wangu? Kila kitu nakupatia, kama hivi tunaishi kwenye hii nyumba ya kifahari, na hata kama ikitokea mimi nimekufa, hizi mali zote ni zako.
Hapo kwenye mali zako naomba tupaweke sawa. Wewe una watoto wamesoma, yaani hata ukifa hapa watanitapeli kila kitu. Bebi, nina uhakika kabisa nitabaki kuwa maskini wa kutupwa na nitashindwa hata kwa kwenda.
Hapana, haiwezi ikawa hivyo. Wanajua kabisa hili jambo, wanajua kwamba mimi nimekuoa wewe. Hakuna mtu ambaye hatambui kama mimi nipo na wewe. Yaani hilo halitawezekana kabisa, na nina uhakika hili jambo litaenda sawa kabisa kama hivyo tunavyopanga. Hizi mali zote zitakuwa za kwako.
Bebi, labda tu nikwambie kitu. Mi mwenzako sinaga tabia ya kumwamini mtu hata siku moja.
Ina maana kabisa waamini maneno yangu, uniamini kabisa. Mimi ni mtu mzima, siwezi nikakudanganya. Ninatambua thamani yako kwangu. Kwa hiyo hili jambo haliwezi likatokea.
We, muda huo we utakuwa ushakufa. Unadhani nani ambaye atakuwa ananipambania? Mme wangu, kwa nini tusimtafute hata mwanasheria leo hii ili atuhakikishie kabisa kuwa hizi mali ni zangu?
Hiyo ina maana gani? Mbona nakuona kabisa waziwazi kama vile unaniombea nifariki hata kesho. Mimi pia natamani kuishi, natamani kuendelea kula huu uzee wangu pamoja na wewe.
Hapo ushaniingiza kwenye mtumbwi wa vibwengo. Na ninakwambia naleta mgomo, sikupi kitu chochote wala sikupikii mpaka utakaposaini kuwa hizi mali zote ni zangu.
Sasa mbona rahisi sana, si ninatafuta tu mke mwingine, mimi si hela ninayo.
Mi nakuona kama wewe ni jeuli. Ngoja kwanza nitafute mganga wa kienyeji ili anisaidie, maana la sivyo nitakosa kila kitu hapa.